Shughuli za usafiri zitatizwa pakubwa siku ya Jumatatu kwenye barabara ya Isiolo kuelekea Meru na Isiolo kwenda Nairobi baada ya waandamanaji waliokuwa na ghadhabu kufunga barabara hiyo katika eneo la Maili Tatu kwa madai ya wizi wa mifugo. Waandamanaji hao walitumia mawe na kuchoma majani makavu katikati ya barabara hii, huku wakilaumu maafisa wa usalama kwa utepetevu kushughulikia suala la wizi wa mifugo. Wakizungumza na wanahabari, baadhi ya wasafiri wamelalamikia shughuli zao kukwama kufuatia maandamano hayo.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Rashid Kotote. Mimi ni mkaji wa Isiolo. Lakini leo asubuhi saa 1 asubuhi mimi nilikuwa hapa hapa mahali niko saa hii. Mpaka saa hii nimeshinda kuvuka hapa kwa hii junction kwa sababu barabara imefungwa, wananchi wanaandamana. Lakini naye mimi nimeona response ya serikali iko dhaifu sana, kwa sababu haiwezi kuwa hata kama yuko maandamano ni haki ya raia, yes, lakini kunafaa kuwa na ile uhusiano baina ya serikali na raia, at least wasifunge barabara, kwa sababu hii barabara tunatumia watu wengi. I'm a business doing my business in Nairobi. Look at this now, from morning, from 7 a.m. up to this minute, I couldn't pass this junction here. So tunaomba serikali wawajibike, wasimame na wakuja waongeleshe raia, kama iko shida itatuliwe, kwa sababu iko viongozi at the division level, iko at the sub county level, at the county level. Kunafaa kuwa na security team hapa, sijui inafanya kazi gani. Wangekuwa wamekuja wametatua hii maneno, alafu hii barabara ni barabara ya uchukuzi mingi sana nasimama, kwa sababu hii barabara inaelekea mpaka Moyale, kutoka Moyale inaenda mpaka Ethiopia, hapa ikienda inaenda Nairobi, watu wa Meru Nanyuki, uko mgonjwa, iko mtu labda ako na dharura ya kuelekea hii barabara, lakini huwezi vuka kwa sababu ya kwa ajili ya shughuli ambaye raia wanaandamana hapa, ambaye ni haki yao inakubalika, lakini kunafaa kuwa na ile dialogue, watu waongeleshwe, serikali wakuje waongee na wanaraia watatue, ndio sisi tusikuwe tunanyimwa njia ya kupita hii barabara. So mimi nimeona kwa upande wa serikali wamelalia kazi, especially security team. You see ya hapa, they are not up to task.
Ninaitwa Mchungaji Olympia Kinya Thiaine. Mimi jambo linanisangaisha katika mji wetu wa Isiolo County. Unajua ile kitu nauliza kwa sababu tulikuwa tunaondoka kuenda maandamano ama hapa Prayer Kingdom Center maili 7. Sasa angalia vile sisi tumekuta maajabu barabarani kwa sababu security ya Isiolo imekuwa down kabisa. Kwa kitu ya kwanza, swali ile mimi najiuliza kama mchungaji ni kwamba kwani hao watu wanalilia haki yao ya kwamba ng'ombe zao zimeibiwa na serikali imekaa kimya, serikali imenyamaza, serikali ya Isiolo. Ninaamini ya kwamba sio mara moja ama mara mbili hao watu wamelia, wanaita wito, wanaitana, wanaita serikali, wamelia wakisema wasaidiwe, lakini imefika mpaka sasa wamechukua hatua yao ya kuchukua sheria mikononi mwao, waone kama watasikika, kwa sababu kuandamana vile wameandamana, hawajaandamana bure, ni vile wameitana, wameilia, wasaidiwa, wamekosa usaidizi wowote. Au comes watu wataenda wapige ripoti waseme sisi tunalia, sisi tunaomba usaidizi. Wamekataliwa miaka nenda miaka rudi. Hata kaunti zingine zote zinasikia habari ya Isiolo, ya watu wa Isiolo wanahangaika kwa sababu ya ng'ombe, mifugo yao kuibiwa. Na unajua mifugo yao ndio tegemeo lao, ndio kila kitu katika maisha yao, ndio kusomesa watoto. Wanashindwa watasurvive namna gani? Mji wa Isiolo tunaomba tafadhali amani, amani kwa serikali yetu, watulize watu wa Isiolo kwa njia ya kuwafuatia haki yao.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.